Kupitia mahojiano ambayo naibu katibu mkuu wa Chadema Amani Golugwa ameyafanya na Global TV siku ya jana Septemba 3, 2025, alisikika akizungumza kwamba wao kama Chadema wamemwandikia barua CDF achunguze tuhuma za mfumo wa uchaguzi kuingiliwa. Utakumbuka Humphrey Polepole aliibua tuhuma hizi ambapo INEC walikuja wakakanusha kwamba hakuna kitu kama hicho, hakuna mfumo uliounganishwa, umeelewa vizuri, kutokea na CCM, NIDA pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi. So Humphrey Polepole alizungumza hivyo, lakini INEC, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ilikanusha taarifa hizo kwamba ni upotoshaji. Sasa wao kama Chadema wanasema wameichukua kwa ukubwa hii na wamemwandikia CDF mkuu wa majeshi barua. Umeelewa vizuri. So nitakuwekea hapa sauti ya Amani Golugwa, naibu katibu mkuu, msikilize vile ambavyo amezungumza kuhusiana na sakata hilo na kile ambacho wao wamekifanya. Hii ni VOT Media, so msikilize hapa anachokizungumza.
Humphrey Polepole alipoandika, aliposema kuhusiana na mifumo imeingiliwa, mifumo ya kiuchaguzi kwa maana ya Chama cha Mapinduzi wamedukua, wamefungamanishwa na mifumo ya tume na NIDA. Ile tuhuma sisi tumeichukua very serious. Kwa hivyo tukachukua hatua kwa niaba ya watu, tumemwandikia barua mkuu wa majeshi CDF, mkuu wa majeshi tumemwandikia barua tukamweleza na tukamkumbusha kauli ya baba wa taifa aliyoitoa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1990 kwenye kitabu chake, akiasa majeshi, jeshi la wananchi, akiwaambia hivi kwamba tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ni wajibu wa jeshi la wananchi ambalo ni jeshi la kizalendo kulinda katiba na kuulinda mfumo wa vyama vingi ambao ndio hitaji na takwa la wananchi, ni wajibu wao. Kwa tumemwandikia mkuu wa majeshi barua tukimwambia tunaiona hatari kwenye nchi hii, tunaiona hatari ya vita vya wenyewe kwa wenyewe iwapo tuhuma hii haitafanyiwa kazi ya mfumo wa uchaguzi ulioingiliwa. Kwa tumemwomba mkuu wa majeshi kwamba alisaidie taifa hili pawepo na uchunguzi na kwamba uchaguzi huu usimamishwe kwanza ili taifa tujiridhishe na hii tuhuma ambayo kada wa Chama cha Mapinduzi Polepole ameiweka. Tumemwandikia barua hiyo mkuu wa majeshi wa taifa hili tukimkumbusha wajibu ambao baba wa taifa aliusema tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1990 kwamba ni wajibu wa jeshi la wananchi. Hili ni jeshi la wananchi, na sisi tukiwa chama kikuu cha upinzani ambayo ndio sauti ya wananchi, kwamba kila kitu kisimame ili tuhuma hii ichunguzwe, tusiichukulie kawaida.